Karibisha wageni nikuletee zako.
Babangu alikatwa na kisu.
Nani babako? Alifanya nini?
Nikatwa na kisu, polisi akakuja.
Ah, pole. Pole.
Polisi.
Mungu atakulinda.
Ebana, inakuwa vipi mwanahabari 254, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Juzi juzi kulikuwa na stories za jamaa fulani maeneo ya Mathare ambaye alidungwa kisu asubuhi alipokuwa akimpeleka mwanawe shuleni. Sasa ni kisa ambacho kiliwashangaza wengi ambao walikuwa wanafuatilia ishu hii, na hali hii ikapelekea wengi kuhoji vitu vingi kuhusiana na kisa hiki ambacho kilifanyika maeneo ya Mathare. Sasa aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko amelizamia swala hili na kijana huyu ambaye wakati huu amewachwa yatima baada ya babake kudungwa kisu na watu wasiojulikana maeneo ya Mathare alipokuwa akimpeleka shuleni usubuhi. Sasa Mike Mbuvi Sonko ameweka video kwenye mtandao wa kijamii akiwa na wale ambao walimpeleka yule kijana kwenye ofisi ya Mike Mbuvi Sonko. Sasa ameweka video kadhaa na kuandika hivi: I thank God for blessing me with another son, Baby James, the child whose father was stabbed to death by thugs as he helplessly watched on Monday morning in Mathare Area 4 while taking him to school, will now be part of my family. My special compliments to Mr. Victor Witi, Sub-County Children's Officer Mathare, Christine Demba, Senior Chief Mathare, Agnes Nganga, Assistant Chief Utalii, Sophia Kinyi Shofco, Gender Champion Mathare, and Margaret Nzuki, CPV Utalii, for taking good care of the boy from the day his father was murdered. Since the kid is traumatized, I will engage the services of a professional therapist for his healing journey, and thereafter he will continue with his education at different schools of my choice. May God comfort and protect him during this difficult period he is undergoing as he mourns his only parent. May the Lord rest the deceased father's soul in everlasting peace. Sasa Mike Mbuvi Sonko inaonekana kuwa amemuadopt kijana huyu ambaye aliwachwa yatima baada ya babake kudungwa kisu maeneo ya Mathare Area 4 usubuhi alipokuwa akimpeleka shuleni. Sasa kuna wengi ambao wanasema kuwa Mike Mbuvi Sonko amefanya jambo jema zaidi kumuadopt kijana huyu na kumfanya awe part ya familia yake. Na kwenye statement hii Mike Mbuvi Sonko amesema kuwa huyu kijana ambaye anajulikana kama Baby James sasa atakuwa mmoja wa wanafamilia yake na atampeleka kwa shule ambayo Mike Mbuvi Sonko anasema kuwa anaipenda zaidi. Alafu akasema kuwa atatafuta huduma za wataalam kuhakikisha kuwa mtoto huyu amefanyiwa kile ambacho tunachokiita therapy, ndiye angalau apate utulivu wa kiakili na wa kimwili kwa ujumla. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao baada ya Mike Mbuvi Sonko kuweka picha kadhaa na video za kijana huyu ambaye babake alidungwa kisu na watu ambao hawajulikani maeneo ya Mathare 4A. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Abuga Makori EGH MBE amesema Sonko wa watu. Alafu Joseph Master akasema babangu alikatwa kisu, a very heartening and painful statement to hear. May the God favor the young man's life forever. Alafu Kulei akasema huyo mtoto ameshahepa za dunia, pongezi Sonko. Mothinge KE amesema God bless you Governor Sonko, may you never lack but lend to many, long live. Emmanuel Gona anasema unafanya kazi fiti. Daisy Ndemo anasema you are doing the Lord's work. Alafu Mr. Makontraband anasema God bless Mike Sonko. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Esiila anasema many negative things have been said about Sonko. However, his magnanimity purges all the wrong alleged. It is humbling to witness what an impact Sonko can have, yet not in government when others deplete the coffer. I pray for long life and continue this noble journey. The farmer anasema these are the things that make us love you and say we can fight your battle. You have been a voice of the voiceless, a beacon of hope to the less fortunate. You have come through for many and only God will repay with more health and strength. You are a good man, Sonko.
Alafu Dr. Maxilo akasema the child is still traumatized. Thank you Sonko for helping. I have literally cried towards the end of that clip. Then kuna mwingine anajulikana kama Eric Musyoki anasema religion that God our Father accepts are pure and faultless is this, to look after orphans and widows in their distress. That is James 1:27. PK Ndego anasema God bless you, you are one of a kind. XP 2001 anasema you have a very very big heart, may God bless you. Alafu mwingine anajulikana kama Gideon Bosco Chebilion anasema God bless you abundantly Muhesh. Alafu Pantry Perfection anasema hey God heal this young boy. Clay akasema Mungu akubariki bro. Eric anasema God bless you governor. Sasa kuna wengi ambao wanadondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na aliyekuwa gavana wa gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Mike Mbuvi Sonko, baada ya kujitolea mhanga na kusema kuwa yule kijana ama mtoto ambaye anajulikana kama Baby James sasa atakuwa mwana familia. Sasa kijana huyu ukiangalia vizuri unapata kama hayuko stable tuseme kiakili, kwa maana ukiangalia vizuri kile ambacho kilifanyikia babake mzazi bado kinamwandama, kwa lugha ya kimombo wanaita trauma, yani ile hali ya mtu kucharuka kiakili na vile vile kimawazo kutokana na ile hali ya babake kuuawa kama anatizama, na ilikuwa ni usubuhi, babake alikuwa anampeleka shuleni. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka tukipata mengi hatutakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kusubscribe kwenye channel zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube, angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi. God bless you Mike Mbuvi Sonko.
Karibisha wageni nikuletee zako.
Baba yangu alikatwa na kisu.
Nani babako? Alifanya nini?
Nikatwa na kisu polisi akakuja.
Ah, pole. Pole. Mungu atakulinda eh? Haya.
Unaona vile ni poa?
Unanijua mimi?
Salimia.
Nisalimie.
Sio hii ndio iko na ile gari. Sio ile gari ndogo huko.
Nisalimie basi nikubebe kidogo. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
James.
James nani?
Mbui.
Eh. Uko class ngapi?
Teli.
3. Ah, good boy. Uko na wewe. Sawa sawa. Nitakupeleka vile vile ndio kwa nakupeleka eh? Haya.
Si ndio?
Sawa.
Eh.
Aya, anti akufundishe kukala. Anti akufundishe kukala, kana yeye hapa amfundishe kukala, tunacheza na yeye na watolee wale pampers.
Sawa.
Kaa hapa. Piga kaa hapa uandike. Kaa.